Hakika hakika kabisa ni Swadakta wa Swadakta, popote pale ulipo, karibu sana ndani ya Crown FM 92.1. Hii ni Crown Sports, mimi ni Paul Mkai, mkali wa dimba, nikipiga jaramba mguu pande mguu sawa. Mwambie Mtanzania mwenzako kwamba tuko sawa sawa hapa, sisi tuko vizuri, siko peke yangu, nipo na jopo la wanamichezo. Kamanda Geoffrey yuko vyedi hapa, yuko vizuri kweli kweli. Evans Evodius naye pia yupo hapa, Hans Rafael yuko vizuri, Sports Lady Mamdogo Jessica Mhagama naye pia yuko swadakta wa swadakta, hakika kabisa. Na yapo mengi ambayo tutayamulika. Miongoni mwa yale ambayo tutayamulika, tutajikita zaidi juu ya dirisha la usajili ambalo linaendelea katika ardhi hii ya Tanzania, ambalo dirisha hili limemuibua rais wa shirikisho la kabumbu nchini Tanzania Wallace Karia akibainisha kwamba hakuna kupunguza wachezaji wa kigeni. Hii inaleta tafsiri gani? Basi unaweza kubainisha katika hili. Lakini kwingineko pia kumbuka tu kwamba Simba bado anamuinda Elie Mpanzu wa AS Vita Club ya kule Congo DR. Huyu ni mchezaji wa namna gani? Kwa nini dili hili mpaka hivi sasa bado ni vuta ni kuvute kweli kweli? Vipi juu ya Onana ambaye yupo Dar es Salaam hapa? Yote tutayamulika hapa hapa kwa uzuri kweli kweli. Pamoja na hilo, tutagonga hodi pia kule kwa wananchi Young Africans, tukiwaangazia wachezaji 12 ambao mpaka hivi sasa wamewasajili. Vipi juu ya Gift Freddy, yupo sana Jangwani ama anang'atuka? Hilo tutalimulika kwa uzuri kweli kweli. Yote kwa yote katika round table tutaitazama VAR ambayo imetua Bongo Tanzania. VAR itachagiza kwa kiasi gani katika mwendelezo wa ligi yetu ambayo itaanza hivi karibuni ya 24-25. Yote kwa yote tutaitazama VAR katika round table medani za kimataifa.
Medani za kimataifa zimesheheni taarifa mbalimbali ikiwemo taarifa kutoka Orlando Pirates ambao wamepata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Sevilla katika mchezo wao wa kirafiki. Lakini pia wakati Alvaro Morata anatajwa kuondoka kuelekea AC Milan kutokea Atletico Madrid, mchezaji Robin de Normand anakuwa mchezaji ambaye anatajwa kwamba anaenda kujiunga na kikosi hicho cha Atletico Madrid baada ya kumalizika kwa michuano ya Euro. Mustakabali wa Leny Yoro unategemea zaidi rais wa Lille ambaye anapush Yoro kuelekea katika klabu ya Manchester United baada ya ombi rasmi la euro milioni 50 pamoja na nyongeza kukubaliwa. Wakati huo Xherdan Shaqiri anathibitisha kustaafu soka la kimataifa licha ya kuwa ndiye mchezaji pekee aliyewahi kufunga kwenye michuano mitatu ya kombe la dunia na Euro kwa pamoja. Kwa hiyo itakuwaje? Hilo ni jambo ambalo tutaenda kuliangazia wakati huo wa medani za kimataifa zikiwa zimewadia.
Kabisa kabisa, lolote chochote unaweza kutuandikia.
Kupitia pale Instagram utatupata kwa Crown FM TZ ama Crown TV TZ, na wakati huo YouTube pale tunapatikana uzuri kabisa Crown Media. Kwa watu wako live pale wanaweka maoni yao, tutapita nayo uzuri.
Hakika kabisa kabisa, unaweza pia kumwandikia Deus_Vance ama Evans Evodius, unaweza kumwandikia kwa uzuri kweli kweli. Jeff_Lea unaweza kumwandikia kwa uzuri katika peji yake ya Instagram. Hansi Rafael 14 upande wa Instagram unaweza kumwandikia, lakini Paul Mkai TZ unaweza kuniandikia upande wa Instagram, alafu mambo yanakuwa ni swadakta wa swadakta. Hakika kabisa, twende sambamba. Medani za kimataifa atasimama Rich Kiza, na unaweza pia kumwandikia rich.kiza10 ili mambo yawe safi kabisa. Tunaanzia hapa.
Kukosa taarifa bora za kimichezo kunaweza kukusababishia unyonge wa kubishana na kutamba mtaani. Bila ya kufanya warm up ni ngumu kutoboa. Yes. Ni muda wa kufanya warm up kwenye Crown Sports. Kukosa taarifa bora za michezo kunaweza kukusababishia unyonge wa kubishana na kutamba mtaani. Hii ni warm up.
Yes, kama ambavyo umesikia kwa uzuri kweli kweli, warm up ndio wasaa wake hivi sasa, na kama ilivyo kawaida huwa napenda kutumia kauli ya mguu pande mguu sawa, mchaka mchaka ya ramba. Natumai na wewe msikilizaji ambaye unatusikiliza hapa Dar es Salaam, kule Zanzibar pamoja na Pwani, bila shaka natumai yuko vizuri kweli kweli. Lakini wale ambao mnatufuatilia pia kupitia YouTube channel yetu ya Crown Media, bila shaka kila kitu kiko safi kabisa.
Na bila kupoteza wakati, moja kwa moja tunaanza na taarifa yetu ya kwanza. Jessica Magama, twende kazi sasa.
Bwana, ikumbuke kwamba umebaki mwezi mmoja tu dirisha la usajili kuweza kufungwa na timu zikiwa zinaendelea kusajili kwa kasi kweli kweli. Wakati huo pia kuna nyingine ambazo tayari zimeshaanza kambi, maandalizi yako vizuri kabisa, na minong'ono ambayo ilikuwa imezungumzwa kuhusiana na wachezaji, idadi ya wachezaji wa kimataifa ndani ya ligi ya Tanzania imemuibua rais wa TFF Wallace Karia ambaye amesema ya kwamba yeye haoni kama kuna haja ya kupunguzwa idadi ya wachezaji wa kimataifa kwenye ardhi ya Tanzania, ambapo yanadhani ya kwamba wale wachezaji ndio wanaifanya ligi kuwa vizuri, lakini pia timu ya taifa ya Tanzania kufanya vizuri zaidi.
No. Kabisa kabisa, na kama ambavyo umebainisha Rais Karia, kama ambavyo bila shaka amesikika akibainisha juu ya hilo kwamba wachezaji hawa wa kigeni wanaongeza chachu kwelikweli kwa wachezaji wazawa. Kwa hiyo wale ambao mnafikiria kwamba idadi itapungua, hapana, haito pungua. Kamanda Jeff, bila shaka uko katika boti moja na Rais Karia.
Ya, mimi na maoni tofauti.
Okay.
Of course wachezaji wa kimataifa tunawahitaji kwa sababu bila wao klabu zetu haziwezi kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, na wengi wetu nadhani tumefikia hatua ambayo tunaamini kwamba klabu zetu hizi za Kitanzania, hasa hizi mbili kubwa, zina uwezo wa kushindana kwenye michuano ya kimataifa, na uwezo huo kwa kiasi kikubwa sana, kwa zaidi ya 80% unachangiwa na wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo unless labda tumepata aina fulani ya uvumilivu ambao haujawahi kuhusishwa na Watanzania hasa walioko kwenye mpira, unaweza ukasema sawa tuwaondoe wachezaji wa kigeni, lakini mimi bado nina mashaka kwamba wachezaji hao wa kigeni uwepo wao bado unatunyima fursa ya kudevelop wachezaji wetu.
No. Yeah.
Na kama umemsikiliza vizuri ndugu Wallace Karia, ukipiga hesabu kwenye timu 16 za ligi, kila timu inasajili wachezaji 30, na katika hao 30, 18 wanaweza kuwa wa ndani na 12 wanaweza kuwa wa kigeni.
Ndio. Ndio.
Sasa ukipiga hesabu ya timu ambazo kwanza zina full idadi ya wachezaji 12 wa kigeni, nadhani ni Azam, Simba na Yanga peke yake
Hata Singida.
Ndio.
na Singida, nne hizo. Kwa hiyo 12 mara 4
48.
48, sawa. Baada ya hapo labda ukichukua chukua mmoja mmoja aliyeko huku wapi wapi, wanaweza amna amna wakafika 60 ama 70 kati ya kundi la wachezaji zaidi ya 300 ambao wanacheza mpira.
Yeah.
Kwa hiyo bado wachezaji wengi zaidi wanaopata nafasi za kucheza ni wachezaji wa ndani.
Yeah.
Sasa ukifanya micro analysis, yani ukishuka chini zaidi na kuja kuangalia sasa, kwa mfano hizi story tunazosikia Simba anataka kumsajili nani, Yanga sijui Shadrack Boka sijui and what not. Hizi timu zetu kubwa bado mchango ni wachezaji wengi wa kigeni. Azam wana mchango mkubwa sana katika development ya mpira kwa sababu wana facilities, wana budget kubwa kwa ajili ya soka la vijana. Kesi sio hiyo hiyo kwa timu zingine kubwa ambazo ni Simba pamoja na Yanga. Kwa hiyo wachezaji wa kigeni ukiangalia kwa juu juu unaweza kuona kweli wanaathiri nafasi za wachezaji wa Kitanzania, lakini pia kama ukikumbuka Mkai kwenye AFCON iliyopita hapakuwa na mchezaji ambaye anatoka kwenye timu nje ya Azam, Simba na Yanga kwa wachezaji wale ambao ni wako based Tanzania.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba tunawahimiza hizi timu zetu kubwa ziandae wachezaji na ziandae wachezaji ambao wanaweza kuwa na quality ile ile kama hawa wachezaji wa kigeni ambao wanakuja kucheza hapa. Kwa hiyo yes, idadi isipungue kwa sababu it's okay, yani hii idadi iliyoko ni sawa kabisa. Lakini cha msingi ni kwamba wachezaji, yes, hata ikiongezeka wakifika kwa mfano 100 sio kitu kibaya.
Mimi natamani iongezeke. Ndio. Yeah.
Cha msingi isitokee tukajisahau katika youth football, kwa sababu hata hizo nyakati ambazo labda wachezaji wa kigeni walikuwa sio wengi, bado soka letu la vijana lilikuwa sio lolote si chochote.
Yeah. Ni kweli.
Mara ya kwanza na ya mwisho tumequalify mashindano kwa mfano ya Afrika under 17 ilikuwa ni mwaka 2004 kwa wale wanaokumbuka.
Baada ya hapo ilituchukua miaka mingine mingi sana, zaidi ya miaka 10 kuja ku qualify tena. Na hizo ni nyakati ambazo kwa mfano ukirudi mwaka 2002 kwenye ligi, nadhani hapa kulikuwa na mchezaji wa kigeni, walikuwa wachezaji wa kigeni ligi nzima hapa hawazidi 10. Simba walikuwa na Max Rengo, Yanga walikuwa na wale kina Mwinyi Hamza kutoka Burundi. Hawakuwa wengi, lakini bado development ya wachezaji wetu wa ndani haikuwa kubwa kihivyo. Kwa hiyo wakati mwingine pia tusi exaggerate sana kana kwamba tuliwahi kuwa mafundi kwenye development ya wachezaji, alafu sasa hivi ndio tunachukua tu ubwete huu wa wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo yes, tunahitaji wachezaji wa kigeni, lakini bado tunahitaji kukumbuka sana development ya wachezaji wetu.
Na hizi kauli wakati mwingine huu mjadala huo unaibuka zaidi, hoja zaidi kwamba tunaiumiza timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Wewe Evans uko kwenye boti hiyo ya wale ambao wingi wa wachezaji hawa wa kigeni kwamba unaiumiza timu yako ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars?
Naweza nikasema hivyo kwa sababu ukiangalia national team ya nchi yetu sisi, macho mengi ya wanaokuwa kwenye eneo zima la kuchagua wachezaji wanaokuja kuhusika na national team, wengi wanaitazama Simba, wanaitazama Azam, wataitazama Yanga kwa sababu kuna wachezaji wanapata experience kutoka kwa hao wachezaji wa kigeni, namna gani ya kuperform kwenye mashindano makubwa, discipline ipi unatakiwa kuwa nayo ukiwa kwenye mashindano makubwa kama qualification za World Cup, qualification za AFCON, AFCON yenyewe vile vile.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo watu wengi tunatazama humo, ila ukiangalia wachezaji wanaopata nafasi sasa kwenye hizo timu ni wachache. Wengi wanakuwa sio wachezaji ambao tunaamini wanaweza kutoa matokeo ya moja kwa moja. Ukiangalia mfano Simba, Manula ameshapoteza nafasi moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba.
Yeah.
Ukiangalia beki wa kulia tunaye Shomari Kapombe. Ukiangalia kushoto tuna Shabalala. Ndio watu ambao tunaamini, yani hawa tukiwaweka tuna uhakika wa kupata matokeo. Ukiangalia ni watu ambao wametumika kwa muda mrefu. Mbadala wa hawa watu ni wakina nani? Amekizungumza Jeff. Hatuna tena vijana wanaokuja kuchukua hizi nafasi.
Wapo kina Msindo hao. Je, mnawapa imani kina Msindo?
Issue ndo hicho sasa, tutarudi pale pale, wanaofanya kazi ya hizi selection wataangalia hizi timu kubwa tatu, alafu wale ambao wanapendwa na watu wengi mtaani, kwa sababu kama utakumbuka kuna kipindi aliacha Shabalala kelele zikawa nyingi, aliacha kwa Pombe kelele zikawa nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna muda pia hawa viongozi au na makocha wanafanya kazi kwa shinikizo la mashabiki na baadhi ya viongozi kwamba tunahitaji mchezaji fulani awepo, tunahitaji mchezaji fulani awepo, ila ukiangalia mahitaji ya timu na kwa aina ya game ambayo ipo, hatuna uhitaji wa mchezaji wa aina hiyo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini tuwekeze kwenye soka la vijana kwanza, kama tunahitaji kutengeneza national team, tuwekeze kwenye soka la vijana.
Yeah.
Wachezaji wa kigeni sio issue. Tumeona kwenye mpira wa dunia wenzetu ambao wametuacha, kuna watu wanatoka mataifa tofauti. Twenda tu Uingereza, angalia, kuna watu wanacheza mpira pale wanatoka Spain, Italy, sijui wapi wapi. Kikubwa ni wao kwenye level ya vijana wanatengeneza vijana wengi sana ambao wanakuja kuwa msaada baadaye. Huenda usicheze mpira pale pale Uingereza, ukaenda kucheza sehemu nyingine. Sisi mentality ya wachezaji wetu wengi wadogo wanaamini kufanikiwa ni kucheza Simba, Yanga, Azam na sio kutoka nje ya mipaka ya nchi.
Okay, sawa sawa, bila shaka mambo ni mazuri kweli kweli. Kuna swali namuuliza Hans ili tumalize katika taarifa hii.
Jeff pamoja na Evans wamesema kwamba wachezaji wa kigeni sio issue.
Naam.
Sasa vipi kwako Evans, I mean,
Hans Raphael, ndio, ndio.
Hans Raphael? Kwa nini jina limenikimbia? Imekuwaje? Mbona ghafla sana?
Leo inaonekana leo hujanywa chai asubuhi.
Naam, Hansi wewe unasemaje katika hili?
Kwako Hans.
Maanake ni mjadala ambao huwa wakati mwingine unaibuka sana kwamba yote haya watu wanaitazama timu ya taifa kwamba inayoathirika ni timu ya taifa, kitu ambacho mimi nasema hapana, lazima tuangalie tunaweka mizizi wapi ili vitu viweze kwenda katika mpangilio wake na kuwa na timu bora ya taifa pia.
Sure, mimi nakubaliana na mawazo ya kila mtu humu ndani kwamba wachezaji wa kigeni sio tatizo, na mimi binafsi ningewishi hata wafike 15, yani kutoka 12 mpaka 15, kwa sababu ligi yetu inahitaji quality, inahitaji quality.
Ndio.
Ligi yetu inatakiwa kupanda katika chati za ubora. Vilabu vyetu vinatakiwa kuitangaza nchi yetu. Sasa haviwezi kufanikiwa katika michuano ya kimataifa kama vina wachezaji ambao hawana quality inayohitajika. Kwa hiyo wachezaji wa kigeni ni muhimu sana kwenye ligi yetu.
Ndio.
Sasa tukija kwenye swala la timu ya taifa, kuna vitu viwili. Kwanza, wachezaji wazawa wanatakiwa kupambana na hawa wachezaji wa kigeni wanaoletwa. Umetolea mfano wa Pascal Msindo.
Yeah.
Msindo Hakuchukuliwa kama deal msimu uliopita.
Mm.
Sidibe ndo mtu ambaye aliletwa kama fullback katika lile eneo.
Ya, chaguo la kwanza.
Tunazungumza Sidibe ambaye ametoka kwenye misingi yote ya soka, lakini kadiri muda ulivyokuwa unasogea, Msindo alimlaza Sidibe.
Kabisa.
Yaani Msindo aliamua kupambana kwamba hii nafasi ni ya kwangu mimi.
Yeah.
Sidibe akakaa benchi. Tunazungumza leo una watu kama kina Gift Fred, amekuja beki la Chani Dumbia. Tukizungumza Dumbia tunazungumza Mali. Yaani unajua Dumbia amecheza karibu level zote za timu ya taifa.
Yeah.
Chani alikuwa captain wa Mali.
Yeah.
Lakini alipokuja akakutana na Ibrahim Bacca na Dickson Job, hakufua dafu, you understand?
Yeah. Yeah.
Gift Fred tunazungumza ni mchezaji wa timu ya taifa ya Uganda, panga pangua alikuwa anaanza.
Yeah.
Umeona? Lakini alipokuja akakutana na Wamba katulia. Ni kwa sababu wale Wamba wao wameamua kupambana kwamba nenda popote, leta center back yoyote, lakini hapa hachezi.
Aziz Ki mwenyewe alistruggle kwa Feitoto.
Mm.
Azizi mwenyewe ka struggle kwa Fei.
Yeah.
You see? Kwa hiyo inaweza ikakuonyesha kwamba inawezekana wachezaji wetu hawana hiyo misingi inayohitajika 100%, lakini bado tuna wachezaji wenye talent kubwa ambao wakiwa na fighting spirit wanaweza wakapambania nafasi na wakacheza.
Yeah.
Huu mjadala ulikuwa England siku zilizopita kwamba wachezaji wa kigeni wanatuharibia timu yetu ya taifa.
Mm.
Ndio.
Wachezaji wetu wazawa hawapati nafasi ya kutosha, wachezaji wa kigeni ndo wanacheza.
Mm.
Mjadala ukawa ni mrefu sana ambao haukuwa na majibu. Ikabidi sasa wataalamu akina Southgate unaowaona, Danny Ashworth ambaye sasa hivi ni mkurugenzi wa michezo wa Manchester United,
Ndio.
Mm.
wakakaa chini wakaja na kitu kinaitwa England DNA. Na kwenye England DNA wakapata element 5.
Ndio.
Mhm.
Kwa sababu wakaona solution sio kuondoa wachezaji wa kigeni, lakini sisi tunatengeneza vipi wachezaji wetu ambao watakuwa na quality ya kucheza kwenye hizo timu.
Okay.
Yaani leo Man City wasipate shida ya kumsajili center back.
No.
Yaani waangalie Brighton wamkute kuna kijana mzao wa Kiingereza, wawe na uhakika kwamba huyu atatusaidia kucompete katika Champions League.
No.
Waangalie Everton wamuone Branthwaite, wajue kwamba okay, huyu Branthwaite atatusaidia. Hakuna haja ya kumsajili Yoro kutoka Lille ambaye ni Mfaransa. Hicho ndio kitu ambacho walikuwa wanakitaka.
Yeah.
Wakaja na element 5. Element 5 ya kwanza ilikuwa ni who we are. Sisi ni akina nani?
Ni akina nani?
Yaani lazima tujijue sisi ni akina nani.
Mm.
And then element ya pili, how we play. Sisi kama England, falsafa yetu ni ipi? Tunacheza mpira wa namna gani?
No.
How we play. The future of England player. Kuna hawa kina Rooney wanapotea, England ya baadaye itakuwaje?
Yeah.
Afu element ya nne, how we coach. You understand?
Kwenye mafunzo sasa.
Mbona hapo
Kipengele kingine.
How we coach.
umecheka?
Yeah.
Mbona hapo umecheka Hansi?
Inawezekana hapo ndo kwenye shida.
How we coach. Na element ya tano kabisa, how we support.
Ehe, na hapo pia.
Masuala ya uwezeshaji hayo, kutekelezaji wa mipango kwa ujumla wake.
Mm.
Core element 5 za maana.
Yeah. Yeah.
Wakachana na mjadala kabisa wachezaji wa kigeni. Sasa sisi tunatengeneza vipi wachezaji wetu? Lazima tuwe na hizo element 5 na tuzifuatie.
Yeah.
Au zaidi.
Tazama generation ambayo imezalishwa sasa hivi England.
Mm.
Yaani unazungumza una Cole Palmer, una Phil Foden, una sijui akina Jack Grealish hawajaitwa, kuna Jude, kuna akina Sancho hawajaitwa, kuna akina Marcus.
Jude. Yeah.
Yaani everywhere kuna wachezaji wenye talent kubwa Uingereza.
Yeah.
Sasa hivi hawazungumzi tena issue ya wachezaji wa kigeni kwa sababu tayari wao wanajitosheleza.
Mm.
Sasa sisi kama taifa, kama kweli tunahitaji vijana wetu wapate nafasi, wacheze, waonekane, tunatakiwa kuwatengeneza sisi.
No.
Nilikuwa namsikia Milambo kipindi cha nyuma 2021 aliulizwa swali, sisi identity yetu ni ipi? Sisi kama Tanzania.
Yeah.
Mm.
Akasema sisi tunacheza mpira wa chini, total football.
Yeah.
Lakini cha kushangaza amemaliza kuzungumza vile, wakaenda kumleta Etienne Ndayiragije.
Ambaye falsafa yake tofauti.
Etienne yeye ni long ball.
Mm.
Yaani ilikuwa inapigwa kwa Nchimbi, Nchimbi anaibatua kwenye boksi, mtu anafunga.
Yeah.
Lakini tayari technical director TD katuambia sisi falsafa yetu, style yetu ya uchezaji ni kuweka mpira chini.
Mm.
Wameenda kumwajiri kocha ambaye kwenye timu za vijana ndo tulikuwa na nani huyu kocha ambaye no mzawa Julio.
Kimposen. Julio. Ndio.
Julio naye mpira ukai chini,
Yeah.
long ball.
Mm.
Sasa kama sisi tunasema identity yetu ni kuweka mpira chini afu tunaajiri makocha ambao wanafundisha long ball, are we serious enough?
Na Kamanda Joff, kuna siku niliwahi kukusikia ukimzungumzia Kim Poulsen. Ni moja kati ya makocha ambao bila shaka unawakubali sana, Kim Poulsen.
Ya Kim Poulsen ni kocha mzuri na nadhani Tanzania hatukumtumia ipasavyo kwa sababu Kim Poulsen ni expert kwenye youth football, ndio eneo ambalo alibobea.
Ndio. Ndio.
Lakini sisi tukampa timu ya taifa senior. Of course sio idea mbaya, lakini tulitakiwa tubaki naye kwenye eneo ambako yeye ni expert.
Yeah.
Lakini mimi nadhani unanukuu maneno ambayo niliwahi kuyanukuu kutoka kwa Kim Poulsen. Kuna siku niliwahi kumfanyia interview na alisema kwamba in football lazima ukubali, yeye ana falsafa yake ambayo anaita T3, 3 T's.
Yeah. Okay.
Akiwa anamaanisha kwamba things take time, kwamba vitu vinachukua muda, na hili ni eneo ambalo sisi huwa hatulizingatii. Of course nimependa alichokisema Hans mwishoni, na of course ametoa mfano sahihi kwamba England mwaka 2014 walipotolewa kwenye mashindano ya World Cup Brazil, if not 14, nadhani ni baada ya Euro ya mwaka 2012, walikuja na plan ambayo ilianza kwa kureview idadi ya wachezaji ambao wanapata dakika, wachezaji wa Kiingereza.
Yeah. Yeah.
Of course idadi ilikuwa sio kubwa sana, lakini pia ilikuwa sio ndogo. Na waligundua kwamba kuna vitu ambavyo wao wanavizingatia ambavyo sio vitu sahihi katika eneo la ufundishaji wa mpira kwenye academy level.
Ndio.
Na haishi kwenye academy level, ni mpaka kwenye grassroots level chini kabisa kule. Wakagundua kwamba mpira wa Uingereza ulikuwa unazingatia maeneo ya physique, kwamba mwili, wachezaji wenye miili mikubwa, athleticism, wachezaji wenye uwezo ule
Yeah.
Wa kukimbia.
kimwili, mtu anakimbia, mtu ana uwezo wa kutackle, anageuka kirahisi, mwepesi, na nguvu, kwamba wachezaji wenye misuli iliyojengeka wana nguvu, wana uwezo wa kukimbia sana,
Mm.
Nguvu kasi.
hawachoki.
Yeah.
Lakini walizembea kwenye eneo la ufundi, kwenye eneo la skills. Na ndio maana hata miaka ya 90 England wachezaji kama Paul Gascoigne, Gazza, Darren Anderton, Steve McManaman walikuwepo, lakini influence yao ilikuwa sio kubwa. Kwa hiyo walivyogundua hivyo, wakaanza mfumo wa kuzipa max academy za Premier League, kwamba academy hii ni A class, hii ni B class, hii ni C class.
Yeah.
Kwa hivyo kila mwaka wanazigrade academy za Premier League namna hiyo. Kwa mfano kuna timu kama Brentford na Brighton.
Mm. Yeah.
Hizi ni timu ambazo academy zao zina marks za chini kwa sababu wao hawaja invest kwenye academy, wao wameinvest kwenye scouting.
Yeah.
Ndio maana utagundua Brighton always wana jicho la wachezaji sehemu ambako watu wengine hawapo, wanapowapata wale kina Enciso, kina nani.
Mm.
Lakini ukija Man City, ukija Man United, ukija Chelsea, hizi ni klabu ambazo kwa miaka kama 10 academy zao zimekuwa bora. Sasa wakabadilisha falsafa kwamba sasa hivi tunaondoka kwenye physique, tunakuja kwenye skills.
Yeah.
Ndio unaona chimbuko la kina Kobbie Mainoo, Cole Palmer, Jadon Sancho, huyu bwana mdogo huyu Adam Wharton unayemuona sasa hivi, kina Alfie Gray ambaye
Kina Sancho. Wharton.
Kina Saka hao.
Bukayo Saka.
Naam.
Kwa hiyo imewachukua miaka karibu 10 toka mwaka 2014 mpaka leo, na ndio maana unaona England wanamvumilia Gareth Southgate kwa sababu plani yao, yani haya matokeo ambayo wanayapata ya nusu finali, finali ni kitu ambacho walikuwa wamepanga, na walikuwa wanaamini kwamba Euro ya mwaka 2024 na World Cup ya mwaka 2026 ndio wakati wao wa kucompete.
Yeah. Oh.
Okay.
Umeelewa?
Mm.
Sasa kama unakumbuka zamani kuna watu wamewahi kushauri hata sisi kwamba bana, tujitoe kwenye mashindano ya kimataifa kwa sababu ushiriki wetu sasa hivi hauna maana.
Ndio.
Mm.
Tujiandae, yani tujiandae mpaka wakati ambao tuko tayari.
Tupo tayari.
Of course mimi siungi mkono hilo. Mimi nataka tuendelee kucompete, lakini tusitoe macho ama tusilalamike as if sisi tuna haki ya kupata kitu.
Mm.
Tujipange, yani tu review mahali ambako tunakosea. Shida ya mpira wetu ni kwamba huwa tunajadili mijadala ambayo sio sahihi, haiendani na kile tunachohitaji. Kwa mfano, hatujadili kwa nini hatupeleki wachezaji nje, hatujadili kwa nini idadi ya makocha inapungua.
Okay. Mm. Mm.
Kwa mfano Fadlu Davids Simba kaja na benchi lake lote la ufundi. Makocha wazawa pale ni vipi Simba wana plan gani labda na ndani ya miaka 5 mpaka 10 ijayo when it comes to coaching, kwamba bana, je, kuna siku watakuwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiki alichokuwa anasema Hans Ni kweli kabisa, na ndio tunatakiwa tufanye, ndio mijadala ya kujadili, sio kujadili kupunguza idadi
Naam, naam, naam.
Ya wachezaji wa kigeni.
ya wachezaji, kwa sababu hata ukirudi wakati ambako Spain ilikuwa inafanya vizuri kimataifa, achilia mbali kipindi cha sasa hivi, bado ukienda Real Madrid ulikuwa unamkuta mchezaji wa kigeni, lakini kuna mzawa pale Sergio Ramos, nani alikuwa anampokonya namba?
Amna.
Iker Casillas, nani alikuwa anampokonya namba? Ukienda Barcelona, Andres Iniesta, nani anampokonya namba? Kwa hiyo wanao wachezaji wa kigeni, lakini hawakusahau kitu
Wakwao
Wazao.
ambacho, angalia Biki, nimalizie kidogo, umezungumza kirefu.
Naam, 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 naam. Ndio.
Huyu kocha wa Hispania aliyeshinda sasa hivi huyu, sawa, ni matokeo ya kutengeneza mfumo.
De La Fuente.
Ya hawa wachezaji ambao wamekuwa nao hawa, asilimia kubwa amekuwa nao kwa muda mrefu. Na just imagine timu ya taifa ya Hispania ilikuwa na wachezaji wachache kutoka kwenye timu kubwa kuliko wachezaji walioko sasa.
Vijana.
Hilo sisi tunaliweza kwa sasa hivi. Yaani siku tunaita timu yetu ya taifa, wachezaji wanatoka Prisons, wanatoka Mashujaa, wanatoka wapi, na sio Simba na Yanga.
Naam.
Mimi
Hasa unataka kuchagiza tena hapo.
rais wa TFF amefanya vitu vingi vikubwa, Wallace Karia, lazima nimpe credit yake, lakini kuna deni ambalo namdai, na
Yeah.
Lipi tena?
akifanya hicho kitu I think nitamnyoshea mkono juu. Nahitaji kuona ligi za vijana, yani Simba akiwa anacheza na Prisons saa 10, saa 8 nahitaji kuona timu ya vijana ya Prison na Simba wanakitifua.
Hivi sasa wameiwekea mpango mzuri hivi sasa.
Imeanza kufanya kazi, inafanya kazi
Yes, inafanya kazi hivi sasa. Maanake kuna kipindi ilikuwa ni tournament tu, wanakutana sijui makundi, robo finali, nusu finali, alafu finali. Lakini hivi sasa kuna ligi kabisa ya vijana inachezwa under 17 na under 20 pia.
ambayo yani mimi ninachomaanisha ni kwamba labda under 21 ya Prison inatangulia saa 8, afu Simba ya wakubwa inacheza saa 10 na Prison ya wakubwa.
Ndio. Yeah.
Yani ligi inaenda kwa mfumo huo.
Sasa hiyo katika kumbukumbu zangu ilikuwa inafanyika. Lakini baada ya hapo changamoto ya uchumi kwamba kuisafirisha timu ya vijana, kuisafirisha timu ya wakubwa, huo mpango ukafa kwa haraka sana, ikawa changamoto.
Yes. Yani hicho unaona anachokizungumza Po.
Yaani ulikufa kwa haraka sana. Naam.
Mimi nimepata nafasi, nimeshuhudia kipindi niko Moshi.
Ndio. Naam.
Ilikuwa ikija kuchezwa game labda ya Police Tanzania na Yanga.
Yeah. Yeah.
Yanga hawaji na wachezaji wao kutoka hapa, wanatumia wachezaji wa kule kule, wanatumia wanafunzi wa vyuo ndo wanautwanga mule, kwa sababu gharama ya kusafirisha hao wachezaji, chakula, malazi na kila kitu, wanaona tupunguze hii alafu tufanye hiki hapa.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa inatumiwa sana na timu nyingi, na ndio maana wakaamua waiondoe.
Yeah.
Sasa ndo tunarudi kwenye hiyo misingi pia ya kuzalisha pesa kwa vilabu vyenyewe husika.
Yeah.
Unajua biashara ya kwanza ya timu yoyote duniani ni mauzo ya wachezaji.
Yes.
Yaani the more unavyoinvest kwa vijana ndivyo utakavyopata manufaa. Leo ASEC inabomolewa kila msimu, lakini utaikuta semi final. Kama sio shirikisho basi ni CAF Champions League. Ni kwa sababu wameamua kuinvest katika soka la vijana.
Ndio.
Yaani wewe chukua timu yao yote ya wakubwa, sajili, wapeleke wote. Wataingia timu B, watachukua vijana, watakuja kucompete. Sasa lazima na sisi twende huko. Yaani hii leo Simba wana uwezo wa kuinvest katika soka la vijana. Ni kweli pesa itawatoka, lakini baadaye manufaa yanakuja. Hao wachezaji utawauza kwa pesa nyingi, utapunguza gharama za kwenda sijui ASEC kumchukua fulani, utapunguza gharama za kwenda kumchukua Mpanzu kwa sababu una wakwako ambao umewajenga wewe mwenyewe.
Yeah. Kabisa.
Yaani lazima hiyo nani tuiondoe.
Changamoto ni kwamba nia ya dhati haipo kwenye soka la vijana.
Simba walisema wanakuja na mchakato wa kukusanya vijana. Umefikia wapi? Maana Powe ndo ulikuwa unafuatilia.
Ndio. Inaendelea ile timu, si ndio walimkabidhi John Bocco, lakini
Sasa John Bocco si ameondoka?
Swala wanawakusanya kweli au vijana?
ndio hivyo sasa. Ngoja nimalizie. Baada ya hapo wakasema kwamba wale vijana kuna ubia fulani hivi na shule wataingia nayo ubia, lakini mwisho wa siku mambo bado.
Kapotea.
Manake watu huko walikuwa wanawaza
Yaani unajua kuna wazo moja ambalo mimi nimewahi kuwa nalitoa miaka mingi sana, miaka hata 10 hivi.
Ndio.
Ukienda Ureno, sawa, ushawahi kujiuliza Mkai, najua wewe unafuatilia football hata kimataifa.
Naam, naam.
Umeshawahi kujiuliza kwa nini Benfica ndio timu inayoongoza kwa kutoa vipaji Ureno? Benfica zamani walikuwa na akademi yao moja iko based Lisbon pale.
Ndio.
Lakini wakaja wakagundua kwamba Ureno kuna vipaji vingi nje tu ya Lisbon.
Yeah.
Kwa hiyo walichofanya wao wakawa na, unajua ukienda sehemu kwa mfano kama wewe Paul sasa hivi ukiwa na kijana wako labda ana miaka 11 ana kipaji cha mpira, alafu tuna academy iko Arusha, Inabidi atoke Dar hapa aende zake Arusha akakae huko mbali na wewe.
Yeah. Ndio.
Sasa kuna wazazi Hans hiyo wanakuwa labda hawaipendi. Kwa hiyo Benfica walichofanya, wakatenga budget, wakatengeneza training centers Ureno nzima ili watatue lile tatizo kwamba bwana, kama kuna kijana ambaye yuko Madeira, yule kijana atasalia pale
Hauielewi.
Ndio.
akiendelea na makuzi yake mpaka akifikisha umri ambao anaweza kujoin academy main, atajoin.
Naam.
Sasa inawezekana hilo likawa gumu sana kwa hapa Tanzania, si ndio? Budget hakuna, tunakubaliana na hilo.
Ndio.
Yeah.
Lakini ndio hapa tunaposema sasa kwamba wakati mwingine maarifa inawezekana yamepungua.
Ni kweli.
Sawa, Tanzania hapa kuna shule nyingi.
Zipo ya.
Zile shule tayari zina vitu vya msingi vinavyohusiana na mambo kama accommodation, vyakula na vitu kama hivyo. Lakini inawezekana hizi shule labda zinakosa technical support, wanakosa vifaa, wanakosa walimu sahihi, makocha. Kwa hiyo hapa ndio mahali ambako klabu kama Simba, Yanga, Azam zinaweza kuja, na unaweza kwa exclude Azam kwa sababu Azam wao wanaishi maisha ya kitofauti na nadhani tuwape maua yao. Huu ni mjadala ambao hauwahusu.
Naam.
Sasa Simba na Yanga hawashindwi kuzunguka nchi nzima
Hauishi huo.
Ndio.
wakakutana na hizi shule ambazo zinashiriki kwa mfano mashindano yao ya UMISETA, UMITASHUMTA, wakajiaffiliate na hizi shule, wakazipa support ambayo itakuwa sio kubwa kulingana na wao ambavyo wanaweza wakajenga training centers.
Yeah.
Sawa, wakatoa walimu, sawa, wasimamie na kuscout na kufuatilia vipaji kwenye hao maeneo. Kwa sababu Simba kwa mfano kukiwa na mashindano ya UMISETA haishindwi kumpa Matola budget kwa mfano aende akabase sehemu fulani kwa miezi ambayo mashindano yale yanafanyika kwa lengo la kuscout. Sawa, labda kuna shule fulani kwamba bwana Matola nenda wewe pale kawape technical support. Kuna mipira pale tunapeleka, kuna jezi pale tunapeleka, tuna memorandum of understanding kwamba kipaji chochote kitakachokuwa hapa sisi tuwe wa kwanza kupewa.
Lakini nayo pia kuna changamoto hiyo kwenye hiyo scouting. Watu wanamwangalia huyu mtoto wa Jeff, mchambuzi huyu wa Crown FM.
Si ndio
Huyu mtoto wa Pomkai huyu.
hicho ninachokwambia kwamba
Sure.
Hii kitu mimi inanikera sana hii.
Yeah.
lazima kila kitu kianzie kwenye dhamira. Hata Azam pale, mimi nitakupa mkasa mmoja. Kuna mtu anaitwa Tom Legg. Tom Legg ni kocha ambaye aliwahi kupita hata kwenye academy fulani ziliwahi kuwa invested na Craig Bellamy, Sierra Leone. Tom Legg alikuja na project nzuri ya Azam, akawaambia kwamba sasa hivi nyinyi mpo kwenye kivuli cha Simba na Yanga. Kwa sababu hawa ni watu ambao unakuta mzazi anapata mtoto wake ana kipaji, bwana mimi nina ndoto huyu mtoto akacheze Simba na Yanga. Fair enough, hamwezi kubadilisha historia. Lakini mnaweza nyinyi sasa hivi mkascout vijana nchi nzima wenye umri mdogo, miaka 9, 10, 11, mkawachukua mkawapandikiza Azam DNA.
Yeah.
Hawa watakuwa ni wachezaji wenu. Of course kivuli cha Simba na Yanga kukikwepa kitakuwa kigumu sana, lakini hawa watakuwa wachezaji wenu. Kwa hivyo haya yote ni maarifa ambayo na huyu bwana hicho unachokisema wewe hicho mfano huo huo specific uliotoa wewe ndio ulikwamisha huu mradi.
Yeah. Ndio, ndio.
Pamoja na kwamba tunawasifia kwamba wanafaa vizuri nini, lakini kuna issue kama hiyo ilitokea.
Umimi.
Kwa hiyo ambacho najaribu kusema ni kwamba katika kila kitu ambacho unakiona wewe kina kikwazo, kuna maarifa ya kuzunguka hilo tatizo na ukapata kitu ambacho unakifanya.
Sasa ngoja ni tuimalize hii taarifa ili tuondoke hapa. Mimi kuna kituo kimoja kinaitwa Outgrowers. Pale ni meneja. Sasa alikuja scout mmoja hivi kutoka Belgium. Alienda Simba, alienda Yanga. Sasa wakati anafika anaanza kuamulika wale wachezaji, kuna wapambe huku. Unamwona yule? Yuko vizuri sana. Unamwona yule Hansi? Yuko vizuri sana. Sasa alipokuja huku wakati mimi anawatazama wale vijana, mimi ikawa nimepozi tu. Kaniambia mbona huko tofauti na hawa hizi Simba na Yanga?
No.
Manake watu wananinyoshia kidole, ah, yule anaupiga mwingi sana.
Anaupiga mwingi.
Tulia, mtu aangalie kwa jicho lake yeye.
Hizi timu hazijaamua kabisa kuinvest kwa vijana.
Yeah. Yeah.
Zimeingia ubia na baadhi ya timu sio kutoka Europe. Kwa mfano nakumbuka Yanga msimu uliopita waliingia ubia na Emirates Club ya Dubai kama unakumbuka, mpaka sasa hivi sijaona impact.
Yeah. Yeah.
Kuna Iziti Simba au Yanga waliingia ubia pia na West Union, Western Armenia.
Simba hao. Simba hao.
Wakapeleka wachezaji kibao kule. Yale wachezaji waliopeleka kule Ni rejected wa Simba.
Yeah.
Wao ndo wakawabeba. Yaani waliokataliwa Simba ndo waliwabeba wakawapelekea kule. Ile timu na yenyewe
Yeah.
Shindwa Simba.
ikaona hamna kitu. Wakawarudisha wote.
Bwana, sawa sawa. Hapo tunaondoka, tumsikilize Rais Karia hapa. Mara baada hapo tuendelee na taarifa zetu nyingine, manake bila shaka taarifa hii Jeff imemnogesha sana.
Asa yani sana. Maana ameenda nayo.
Kabisa kabisa.
Ligi yetu imekuwa ni ligi bora kwa sababu imekuwa imepata kuvutia uwekezaji, lakini pia imevutia wanamichezo mbalimbali. Kumekuwa na criticism kwamba ligi yetu imekuwa na wachezaji wengi wa kigeni na kumekuwa na maoni mbalimbali kwamba tupunguze wachezaji wa kigeni, lakini sisi kwenye mazungumzo yetu na viongozi wetu wa serikali bado tumeamua kusisitiza kubaki na wachezaji wa kigeni kwa sababu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ukichukua mfano wa mechi yetu tuliocheza na Zambia au tuliocheza na Congo kwenye mashindano ya Afrika AFCON, lakini pia mechi ya juzi tuliocheza na Zambia, wachezaji wengi wetu sisi ilikuwa ni wa ligi ya ndani na ni vijana wadogo, wamecheza kwa ushindani, kwa sababu sasa hivi hamna ule uoga wa kuogopa wachezaji wa kigeni. Kila siku wanacheza na wachezaji wa kigeni kwenye ligi yetu, kwa hiyo wanapokutana nao ni kama vile wanacheza ligi yetu. Kwa hiyo mafanikio tuliyopata ni kwa ajili ya kuwa na wachezaji wa kigeni. Toka uhuru hatukuwa tumetumia wachezaji wa kigeni na tumekwenda AFCON mara moja kabla ya sisi kufanya mabadiliko ya kuruhusu wachezaji wengi wa kigeni. Tunaomba tueleweke kwamba tunafanya hivi kwa nia njema kabisa, lakini kabla ya kuwa na wachezaji wa kigeni, timu zetu kwenye mashindano ya Afrika zilikuwa zinaishia raundi ya mwanzo. Sasa hivi sisi tuna status ya kucheza timu 4 katika nchi 12 Afrika kwenye nchi 54. Hii yote imesababisha kwamba timu zetu zina ushindani mkubwa na huwezi kwenda kushindana bila au kutengeneza favor kwa wachezaji wetu, tukifikiri kwamba tunawasaidia, kumbe tunawasaidia wabweteke siweze kushindana. Lakini tuna wachezaji wetu wanashindana namba na wachezaji wa kigeni. Lakini pia ukiangalia kwa takwimu tulizonazo, wachezaji wa kigeni hawajafika wachezaji 70 kati ya wachezaji 640 tulionao. Ukipiga kwa asilimia utaona ni asilimia ndogo. Lakini pia duniani hatuwezi kuzuia wachezaji wa kigeni wasiingie. Sisi tunachotakiwa tuhangaike wachezaji wetu nao waende wakacheze nje, sehemu ambao watapata maslahi makubwa kuliko hapa.
Kabisa, Rais Karia amesikika kwa uzuri kweli kweli, nasi tayari tushazungumza hapo. Hii ni show namba 1 katika ardhi hii ya Tanzania kwa hivi sasa, kwa sababu mambo mazuri yote yanapatikana hapa. Show ambayo imepangika kweli kweli, show ambayo madini ya kweli yanapatikana hapa. Zima zote njoo huku Crown FM hivi sasa ndani ya Crown Sports. Sisi tupo hapa tukiwa tunayachakata kwa uzuri kweli kweli. Tuondoke hapo Jessica, twenzetu sasa tukatazame taarifa nyingine.
Bwana, wakati rais wa TFF anasema kuwa hafikiri kupunguza idadi ya wachezaji wa kigeni, mpaka sasa Yanga Sports Club wameshakamilisha usajili wa wachezaji 12 kama kanuni inavyosema, na wachezaji hao ni pamoja na Djigui Diarra, Yao Kouassi, wakati huo Chadrack Boka naye yuko hapo, Khalid Aucho, Maxi Nzengeli, Clatous Chota Chama, Pacome Zouzoua, Jean Baleke, Prince Dube, Aziz Ki, Kennedy Musonda pamoja na Duke Abuya.
Ndio.
Hiyo ni idadi ya wachezaji 12 wa kigeni katika klabu ya Yanga, wakati Simba Sports Club inayo wachezaji 11 mpaka hivi sasa wa kigeni, na mchezaji wa 12 anayetajwa ni Elie Mpanzu ambaye ni kutoka katika klabu ya AS Vita Club ya Congo.
Elie Mpanzu.
Lakini wakati huo huo Willy Essomba Onana naye bado hajaondoka, anatarajia kujiunga na kikosi nchini Misri, kwa maana dalili ya Elie Mpanzu kuja inaonekana kama inasuasua. Kwa hiyo mpaka hivi sasa idadi ya wachezaji waliopo katika klabu ya Simba wa kigeni ni Ayub Lakred, Valentin Nouma, Che Malone, Chamou Karaboue, Augustine Okejepha, Jean Charles, Joshua Mutale, Steven Mukwala, Fred Michael Koblan, Deborah Fernandez, Fabrice Ngoma.
Ndio.
Alafu hapa sasa ndio kuna Elie Mpanzu, na Willy Essomba Onana.
Ndio. Ama Somba Somba Onana. Mmoja hapo atajumuika na hao 11. Sawa sawa.
Ehe.
Tuanze kule Azam FC.
Wakati Azam wanaye Mohamed Mustafa, Ali Ahmada, Ever Meza, Junior Blanco, Frank Ties, Yoro Mamadou Diaby, Yannick Bangala, Jibril Sila, Franklin Navarro, Alassane Diao, Sheikh Sidibe pamoja na Yeison Fuentes.
Naam. Naam.
Yeah.
Patamu hapo mambo ya Azam FC, Simba pamoja na Young Africans tayari umesikia kwa uzuri kweli kweli, lakini moja kati ya jina ambalo hivi sasa lina waumiza vichwa kweli kweli mashabiki wa Simba, wanachama pamoja na wapenzi wa klabu hiyo ni Elie Mpanzu.
Patamu kweli kweli.
Manake ni moja ya wachezaji ambaye amehusishwa sana na klabu ya Simba, lakini mpaka hivi sasa mambo bado kweli kweli. Je, dili hili mpaka hivi sasa linakwenda vipi? Limefikia wapi? Sisi tumegonga hodi kwa moja kati ya wakala wa kabumbu pale katika nchi ya DR Congo, Tresor Boon, ambaye yeye huyu anatuelezea kwa uzuri. Tresor Boon ambaye yeye huyu Boon, lazima uichagize hiyo Boon.
Kwa nini Bun?
Ili mwingine asije akatamka mbuni.
Buni.
Usije ukatamka mbuni.
Au ni wewe?
Nilidhani unataka kupiga kama ile ya nani ya Mwinyi Zahera ile bo.
Bo unajua.
Hivi ile anamaanisha nini?
Na
Ile inakuwa ni nani? Ni kama kiunganishi.
Kiunganishi fulani.
Unajua kwa mfano kama ukienda Burundi, unaweza ukawasikia huwa wanapenda kuongea, anatanguliza ngoo.
ndio. Naam. Naam.
Yaani kabla hajasema neno, vile vile kama Mwinyi Zahera alivyokuwa anaweka, yeye anaweka ngoo.
Ndio.
Kwa hiyo ni kawaida.
Naam, Jeff alikuwa anachagiza hapo, lakini cha msingi zaidi tumsikilize Tresor Boon. Yeye anabainisha zaidi juu ya Elie Mpanzu. Huyu ni mchezaji wa namna gani, na endapo Simba wakifanikiwa kunasa saini yake mambo yatakuwaje? Huyu hapa
Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri, najua anacheza ku midfield, mchezaji mzuri kabisa. Unajua mwaka huyu hiyo timu yake inaitwa Vita Club haikukuwa na wachezaji wengi wazuri, haikufika kucheza hiyo watu tunaita huku kwetu wanaita Linafoot, haikucheza, haikufika kwa hiyo timu tatu kubwa, lakini ukaangalia vizuri ni yeye mchezaji mwenyewe alikuwa anacheza, alikuwa anaonekana ndani ya timu wakati yote hiyo Vita Club inacheza. Walicheza ingine, kuna competition nyingine wanaita Coupe du Congo, ni yeye ndiye alifikisha hiyo Vita Club ku final na kubeba kuchukua kikombe ya Coupe du Congo. Ni mchezaji mzuri, ana skills mzuri, anapana passes mzuri na anafunga pia. Nafikiri kama Simba ikamchukua, ni mchezaji anaweza kusaidia, kwani unajua angali kijana ana hiyo challenge, naye anapenda aende mbali zaidi, na unajua Simba gisi inajiweka inajipanga. Nilikuwa nasema gisi Simba inajiweka, wanatia pesa, wanauza wachezaji, wananunua wachezaji huko na huko. Ule kijana anaweza kusaidia timu pia iende mbele, isonge mbele, ifike hata ku final ya Champions League. Ni mchezaji mzuri kabisa, angali kijana, ana ma skills mzuri. Nafikiri Simba haitakuwa imekosea kuchukua hiyo kijana.
kabisa. Tresor Boon huyo wakala wa wachezaji pale DR Congo akimwelezea kwa uzuri zaidi Tresor, akimwelezea zaidi Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu.
Bila shaka amesikika kwa uzuri kwelikweli, na sisi hapa katika meza yetu ya uchambuzi tunamtazama Elie Mpanzu ni mchezaji wa namna gani? Hans Rafael, tumtazame huyu mara baada ya hapo tumuingize sasa, manake watu walikuwa wanaulizia sana ubao uko wapi ubao?
Ubao. Watu wanautaka ubao, eh?
Ama producer wa show ubao ameutupilia mbali, lakini mwisho wa siku ubao huo hapo sasa, na ubao hii leo pia utamtumbukiza Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu.
Mpanzu.
Twenzetu Hans.
Well, Elie ni moja kati ya bidhaa za moto katika ligi ya Kongo kwa maana msimu uliopita, na ilitakiwa kuwa signing ya kwanza ya Simba kwa sababu Mpanzu alikuwa tayari kujiunga na Simba na walikuwa washakubaliana kila kitu kati ya Simba na Mpanzu.
No.
Kilichotokea, Mpanzu aliwaambia viongozi wa Simba kwamba amemaliza mkataba na Vita Club. Kwa hiyo Simba wakajua anampata kama free agent, mchezaji ambaye ni huru kabisa. Kilichokuja kutokea wakati Simba wanataka ku close deal, kapata taarifa kwamba Mpanzu bado ana mkataba mwaka mmoja na Vita Club.
Ndio. No.
Na wote tunajua kwamba sasa hivi AS Vita wako chini ya Waturuki. Yani rais wa Kongo ndo alisaidia zaidi Waturuki kuipata AS Vita.
Ndio.
Kwa wale Waturuki wanahusika pia na masuala ya madini, wana pesa nyingi sana. Kwa hiyo ugumu umekuwa uko hapo kwa Waturuki kumwachia mchezaji wao ambaye ni bidhaa ya moto. Kwa hiyo kama Simba watashindwa kupush mezani wao na AS Vita wakakubaliana, basi ni ngumu sana kumpata Mpanzu unless wasubiri mwishoni mwa msimu unaokuja sasa uweze kumpata kama free agent.
Yeah.
Lakini kwa umri wake miaka 22, akikiwasha tena msimu ujao unashangaa Waarabu nao wanakuja wanamtaka.
No.
Au unashangaa vilabu vingine vikubwa kutoka Afrika Kusini kama Mamelodi sijui Kaizer nao wanamchukua. Kwa hiyo competition ni kubwa sana kwa Elie Mpanzu, lakini taarifa nilizonazo viongozi wa Simba wanakwenda kupushi tena kwa mara ya mwisho kuweza kumpata.
Yeah. Na taarifa ambazo pia nimezifuatilia ndani ya wiki hii. Leo ni Jumanne, Jumatano kesho, Alhamisi, Ijumaa wanapushi kweli kweli kuhakikisha kwamba wanaipata saini ya Elie Mpanzu.
Wanaipata.
Sasa huyu Elie Mpanzu Hansi, hebu tumuingize sasa katika ubao huo, endapo Simba watafanikiwa kunasa saini yake, unaona moja kwa moja anakwenda kuingia kikosi cha kwanza, na je, atakwenda kuisaidia kiasi gani Simba chini ya kocha Fadlu Davids?
Well, Elie Mpanzu ni kijana ambaye ana umri mdogo, miaka 22, ana kimo kidogo, sio mrefu, yani kama Wakongo wengi kama tunavyowaona kina sijui Makabi Lilepo.
No.
Hapana, si aina ya mchezaji wa hivyo. Ni mchezaji ambaye ana kimo kidogo, sio mrefu, lakini ana kasi kweli kweli na amebarikiwa ujuzi. Ukimtazama Elie Mpanzu ni versatile player kwa maana ya ana huo ukiraka, lakini by nature ni number 10. Ukiwauliza Watanzania wengi watakwambia Mpanzu ni winga, lakini by nature Elie Mpanzu ni number 10.
Yeah. Yeah.
Lakini muda mwingi sana huwa anaenjoy kwenda pembeni kufanya mikimbio ya uongo, tunasema ni decoy movements. Lakini movement zake za kwanza huwa zinaanzia kwenye hili eneo, kwa maana ya zone 14, hili eneo. Atashuka hapa wakati timu inajenga mashambulizi, atakuja kwa namba 6 wawili, atatengeneza overload, afu atatoka tena kwenda kwenye zone 14, atakwenda pembeni kufanya decoy movement and then atarudi kwenye haya maeneo na kwenda kumalizia mashambulizi ya mwisho kwenye final third. Umeona eh? Ni mchezaji ambaye anatumia miguu yote miwili. Katika soka la kisasa sasa hivi, Paul Mkai, tunasema unatakiwa kuwa na inside forward. Issue ya mawinga wa kizamani wale orthodox ambao wanaishi pembeni imekufa. Ndio maana winga anacheza msimu mzima anafunga goli moja. Ni kwa sababu anaenjoy zaidi kuwa pembeni.
Unapozungumzia inside forward hapo unamaanisha nini kwa faida ya msikilizaji wetu ambaye anatusikiliza?
Nachomaanisha ni kwamba Simba wanaweza kuamua kumtumia Mpanzu kutokea pembeni, lakini akiwa na uhuru wa kuingia ndani kama anavyofanya mtu kama Pacome Zouzoua na Max Nzengeli.
Okay.
Hawa wote kwenye sheet, kwenye makaratasi unaona kama mawinga, lakini wana operate zaidi katikati kama namba 10.
Yeah.
Hao tunasema ni inside forward. Si aina ya mawinga ambao wanaishi pembeni wanakumbatia mstari kama Ducapel Moloko. Hapana. Wao wanapenda zaidi kuingia ndani kufanya vitu vitokee. Sasa kwa ninachomaanisha ni kitu kimoja.
Yeah.
Namaanisha kwamba Simba Fadlu Davids anaenjoy zaidi pia kutumia mfumo wa 4-3-3. Sasa kuweza kuaccommodate wote wachezaji, anaweza akaamua akaenda na Okejepha Augustine kama namba 6.
Yeah.
And then mbele yake akawa na Jean Charles Ahoua kama namba 10 wa kushoto, and then akawa na Deborah Fernandez kama namba 10 wa kulia. And then pembeni sasa upande wa kushoto wanaweza kamweka Joshua Mutale, and then kwenye flank ya kulia wakamweka Elie Mpanzu. Na maanisha nini? Simba wakiwa wana mpira sasa wamefika kwenye zone 14, kitakachofanyika Charles Ahoua atabaki kwenye hii zone 14, and then Joshua Mutale kwa sababu naye anaenjoy zaidi kuingia ndani, kwa sababu naye by nature ni namba 10, yes anatokea pembeni, ataingia ndani, and then Mpanzu naye ataingia ndani kutengeneza idadi ya namba 10 watatu. Kwa hiyo pembeni patakuwa pamebaki wazi, ni nafasi ambayo Kapombe na Zimbwe watakuwa na overlap hivi.
Yeah.
Kwa kwenye midfield hapa Ukitazama Simba watakuwa na viungo watano. Ni ngumu sana kuweza kuidominate Simba ambayo ina viungo watano. Na ndio imekuwa ni silaha kubwa sana ya Yanga msimu uliopita, kwamba Pacome na Max wanaingia ndani kuungana na Stephane Aziz Ki, lakini tayari kwenye namba 6 una Mudathir Yahya Abasi, una Khalid Aucho.
Na ucho.
Tayari yani hakuna namna yoyote utaweza kuwa match kwenye midfield, kwa sababu timu nyingi sana zinatumia viungo wanne mpaka watatu. Sasa wao wanakuwekea idadi ya viungo watano kwenye box, I mean kwenye midfield. Ndicho kitu Simba ambacho wanakikosa. Kwa sababu ukimtazama Somba Somba Onana hakupi hizo sifa, ukimtazama mtu kama Kibu Denis hakupi hizo sifa.
Yeah.
Sasa uwepo wa Joshua Mutale anakupa hiyo quality.
Hivi umemtaja ndugu yangu Kibu kwa hii Simba.
Sasa Mpanzu
Kwa hii Simba Kibu kuna mechi nyingi anaweza kaanzia benchi.
Anacheza wapi?
na ndo kitu ambacho kinahitajika sasa hivi. Yani utacheza kutokana na work rate yako uwanjani na product yako. Kibu nakubali sana work rate yake. Ni mchezaji ambaye anajituma sana na press. Lakini end of the day ana produce nini kwenye assist na magoli? Lazima improve katika hiyo area.
Unajua mjadala wa work rate mimi huwa unanichekesha sana kwa sababu hivi tunapimaje work rate ya mtu? Yaani kujituma kwa mtu tunapimaje? Kwa sababu kwangu mimi kwenye macho yangu wachezaji wote uwanjani work rate wanayo.
Ila wanazidiana.
Inategemea sasa ile work rate imefanikiwa ama haijafanikiwa.
Yeah.
Kwa sababu unajua kwa ule muda wa dakika 90 wachezaji wote wanakimbia.
Yeah.
Timu iliyoshinda, timu iliyofungwa, wote wanakimbia. Lakini hizo mbio kuna mmoja zinasababisha ashinde, kuna mwingine zinasababisha afungwe. Kwa hivyo unapomsifia mtu kwamba bwana huyu jamaa ana work rate ambaye hana ni nani?
Sasa zinatofautiana.
Kwa sababu hivi
Zinatofautiana viwango.
Zinatofautiana viwango.
kwa mfano kipa,
Ndio maana hata game ikimalizika unakuta mchezaji amepewa nyota 5, nyota 6, 7, 8.
kwa mfano goalkeeper ana work rate au hana work rate?
Ndio. Anayo.
Nayo.
Sasa kwa mfano siku Simba iliyofungwa 5-1 na Yanga, kipa work rate alikuwa nayo au alikuwa hana?
Ilikuwa dhaifu.
Ilikuwa chini.
No, yani ile achana na makosa.
Alikuwa nayo lakini kwa kiwango cha chini.
Achana na makosa ambayo mtu anafanya kwamba bwana anatoa pasi inakamatwa, mtu anakuja kufunga. Ama goalkeeper mchomo umepigwa yeye akaruka, lakini umempita. Kwa hiyo hoja yangu ni moja tu kwamba ukisikia mchezaji anasifiwa, ana work rate yule, kuna shida hapo.
Hoja yako ni nini Jeff? Ndio. Ndio. Bana,
Hiyo ndo maana yangu nyepesi tu.
kuna mtu yupo Misri kule Ismailia ananipenyezea mambo yanayoendelea ndani ya kambi ya Simba.
Anakuambiaje?
Huyo Charles
Jean Charles Ahoua.
moto kweli kweli.
I think midfield
Moto kweli kweli. Alafu bana yule, ngoja nikupe sasa nyepesi nyepesi. Yule ndio ambaye alikuwa anatakiwa kupewa jezi namba 17 ya Chama.
Jean Charles Ahoua.
Ila Simba hawataki kumpa pressure.
You see sasa fundi.
Bana we, sasa hii siri yenu nimeitoa Simba, mtanisamehe, maana yake ilikuwa ni kodi ambayo wameificha. Yaani hiyo wanaamini kwamba ndio silaha yao msimu wa 24 25.
Hata unajua po, wewe ni shahidi, unafuatilia zaidi peji yangu ya Insta.
Naam, naam. Naam. Naam, naam.
Nadhani haziwezi kupita siku mbili sijamwandika Jean Charles Ahoua kwa sababu naamini uwezo wake, na Simba wamekosa ile quality kwa muda mrefu, risk taker wamemkosa kwa muda mrefu, lakini this time wamempata.
Naam.
Wanachoombea mashabiki wa Simba ni aweze kuadapt kwa haraka, azoee mazingira na nini, awazoee wenzake kwa haraka, and then awe full fit, and then Simba atakuwa na mchezaji mzuri. Lakini kwa hizi siku chache zilizopita viongozi wa Simba kama hawakuwahi kufanya umafia, wanataka kufanya umafia kwa Elie Mpanzu.
Naam.
Yani kwa sababu kama umempoteza Chama and then unampata Jean Charles Ahoua, una Elie Mpanzu, una Mutale, I think midfield ya Simba msimu ujao inaweza kuwauliza wapinzani wengi sana maswali.
Na taarifa pia za ndani, tajiri Mo anaonekana anapushi sana kuweka mzigo zaidi ili dili la Elie Mpanzu likamilike. Wao wanaamini kwamba likikamilika pia lengo lao litakuwa limetimia katika sajili ambazo wamezifanya, kwa sababu imani ni kubwa sana kwa upande wa Simba Evans, kulingana na usajili ambao wameufanya.
Yes.
Wakati mwingine majina yanawezekana yakakushawishi kwamba hii timu inakwenda kufanya vizuri, lakini nikuulize na wewe, uliza Jeff, za Hans, nimuuliza pia na chambuzi Jemedari pia nimuuliza hapa Coach Fadlu Davids, bila shaka Hivi sasa asilimia kubwa ya wachezaji wengi ni wa kigeni, wapya. Ana kazi kiasi gani kocha Fadlu Davids kuhakikisha kwamba wachezaji wote hawa wanakuwa imara, wanakuwa bora ili kuifanya Simba iwe imara kwa msimu 24-25? Karibu.
Ana kazi kubwa na sio kazi ndogo, kwa sababu amekuja kwenye mazingira mapya kabisa kwenye maisha yake.
Ndio. Naam.
Anakutana na watu ambao ni wapya pia kwenye maisha yake. Kwa hiyo kitu kikubwa anatakiwa kujua tabia za wachezaji wake, ni wachezaji wa aina gani, wanataka kitu gani, kitu gani hawataki, na yeye ni kitu gani anakitaka kutoka kwa wachezaji wake.
Naam.
Kwa hiyo kambi ambayo ipo Misri ndo kipindi ambacho coach Fadlu ana muda wa kuwajua wachezaji wake zaidi, wachezaji wana muda wa kumjua mwalimu zaidi. Yaani pre-season inawapa wao nafasi ya kujuana, kutengeneza huo urafiki, kwa sababu mimi naamini kocha ukiwa rafiki na wachezaji wako inakupa pia njia rahisi ya kuwajua zaidi, kwa sababu kuna baadhi ya vitu watakuwa hawakufichi kwamba kocha, mimi si enjoy kucheza eneo hili, naamini nikicheza eneo hili nitakupa kitu bora zaidi ya kile ambacho wewe unakitegemea.
Naam.
Kwa hiyo naamini kabisa ana kazi ya ziada na ana kazi ngumu ya kuirudisha Simba ile ambayo mashabiki walikuwa wanaienjoy miaka iliyopita, imekuja imepotea. Kwa hiyo sasa hivi kwa aina ya usajili waliofanya, ukiangalia namba za wachezaji ambao wamekuja, unaona kabisa ni timu ambayo kwenye makaratasi inaweza kugombania ubingwa.
Naam. Ndio.
Tunakuja kwenye uhalisia, mwalimu anaweza akaadapti mapema na wachezaji alionao kuelekea kwenye ushindani. Ukiitazama Young Africans tayari wao wako kwenye reli, yani wanafanya kuongezea nyama kwenye maeneo madogo ambayo yes, ambayo yalikuwa yana magap.
Yeah. Nafukia mashimo tu. Ndio.
Kwa hiyo wao wanaanza kutengeneza moja. Kwa hiyo ana kazi kubwa sana, na kitu kizuri ambacho nimekipenda pia kwa Simba, aina ya mikataba ambayo wameitoa kwa wachezaji na Fadlu ni mikataba ya muda mrefu, kwa sababu wanaamini haiwezi kuwa rahisi kwa msimu wa kwanza kwa wachezaji wote kuadapti na mwalimu kuadapti mazingira ya ligi.
Naam. Ndio.
Msimu wa pili unaofuata tayari mwalimu ameshaelewa mazingira ya ligi, wachezaji wameelewa nini kinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo kuanzia msimu wa pili wa Fadlu na watu wake ambao yuko nao kwenye benchi la ufundi na wachezaji, naamini Simba watakuwa na haki ya kuanza kumdai.
Ndio.
Ila
Okay.
Umemweka hapa kwenye kikosi tayari Mpanzu, kwa maana ya kwamba huenda akaja, lakini tumeona kwamba Willy Essomba Onana ameitwa akaungane na kambi kule Misri.
No.
Simba wanaona kuna dalili ya kumkosa Mpanzu au ndio tahadhari kabla ya hatari?
Well, mi sijajua kinachoendelea ni nini, lakini kwangu mimi ukiniambia kati ya Somba Somba Onana na Mpanzu, nakuambia Mpanzu. Hata ungeniambia kati ya Somba Somba Onana na Aubin Kramo, ningekwambia Kramo kama yuko fit, kwa sababu ninachoamini hao wachezaji ni wazuri kuliko Onana.
Kramo.
Po, wewe ni shahidi, wakati Onana anasajiliwa Simba tuliojiana na mwandishi kutoka Rwanda.
Yeah. Nakumbuka.
Comment aliyoizungumza ni kwamba Onana ni mzuri, lakini huku Rwanda alikuwa ana tabia ya uvivu mazoezini.
Na Onana ni mvivu.
Yani unajua ile kauli wakati inatoka kipindi kile anasajiliwa Simba,
Sasa mtu Hans, nikukatisha Hans. Onana alikuwa top scorer Rwanda.
Ndio.
Sasa tuna yani iangalie hivi Mkai kwamba tunapiga story hapa na tukio tunalolijadili, yani tunamzungumza mtu ambaye alikuwa ni top scorer.
Ndio. Yeah.
Alafu wasiwasi wako mkubwa ni kwamba huyu mtu ni mvivu mazoezini.
issue ni kwamba ligi ya Rwanda haiko competitive kama ligi ya Tanzania. Hilo inabidi tukubaliane nalo.
Ndio, ndio.
Kule inawezekana usifanye vizuri sana na bado ukawaka.
Kwani Hans, hapa Tanzania hakuna mchezaji ambaye amewahi kutoka kwenye ligi ya Zambia alafu hakufanya vizuri?
Wapo.
Kongo.
Ila wanahesabika.
Kwa hiyo
Yani issue ni kwamba Jeff, yale ni maneno ya mwandishi wa Rwanda, si ndio?
Ndio.
Wakati Onana anasajiliwa Simba, hakuna ambaye anamfahamu kiundani Onana kipindi kile.
Yeah.
Alichosema ni kwamba ni mchezaji mzuri, anafanya vizuri, amekuwa top scorer, amekuwa mchezaji bora wa ligi, lakini ana tabia ya uvivu mazoezini.
Hapo hapo mimi nataka nipate pia mtazamo wa Jeff juu ya Somba Somba Onana katika mechi ambazo amemtazama. Unafikiri Somba Somba Onana akiwa uwanjani shida yake ni nini zaidi? Madhaifu yake ni nini? Tukae kwenye madhaifu alafu tuangalie na ubora wake.
cha kwanza Mkai, ambacho mimi kinanishangaza Ni jinsi ambavyo tunavyopima vitu kwa perceptions tu bila kuangalia vitu vya msingi.
Ndio. Ndio. Yeah.
Sawa? Wote tunakubaliana hapa kwamba Onana tukipima idadi ya mechi alizocheza akiwa Rwanda na alizocheza akiwa Simba ni vitu viwili tofauti, mbingu na ardhi.
Yeah. Ndio.
Na tunakubaliana hii sio matter ya opinion. Maanake kuna opinion alafu kuna sehemu ambako ni fact.
Naam.
Kulingana na mechi alizocheza Onana, yani zile mechi alizopewa dakika 90 na zile mechi alizoanza na performance yake, Onana sio mtu ambaye unaweza ukasema ameperform vibaya. Kwa sababu kama ingekuwa kesi ya maana kama Onana ameperform vibaya, Dennis Kibu kaperform vipi? Sijui kama tunakubaliana hapo. Yaani hii sio opinion kwamba ni maoni yangu, hapana. Ni kwamba huyu mtu akiwa huku Rwanda alicheza mechi 30 kwenye ligi akawa top scorer. Hapa mechi ambazo ameanza na kumaliza dakika 90 hazizidi ama inawezekana hazifiki 5.
Yeah.
Sawa. Sasa katika hali ya kawaida Mkai, tujaribu kuishusha hii issue kwa katika level ya kibinadamu. Maana wakati mwingine watu tukiwazungumzia wachezaji ama timu ama mpira tunazungumza kama tunazungumzia mashine hivi, kama ambavyo unaweza kuwa unazungumzia gari, Benz, Toyota Crown na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Sawa. Mchezaji ambaye alikuwa ni mchezaji bora kwenye timu yake, top scorer, kawa MVP, akija hapa alafu anakuwa reduced katika level ya kuwa mchezaji tu wa kawaida na hapewi ile hadhi aliyokuwa nayo kule,
Ndio. Lakini ndio.
hawezi kuonyesha. Kwa mfano, umeona Aziz Ki anavyoishi Yanga. Inawezekana Aziz Ki huyu huyu angekuwa Simba katika kipindi hiki asinge perform kwa sababu hizi hizi kwamba yani unajua mchezaji wa aina ya Onana, mchezaji wa aina ya Aziz Ki, mchezaji kama Chama, ukisema umpime yani kwa jinsi ambavyo anajituma, ukisema utaishia kumuonea tu. Aziz Ki hakabi uwanjani,
Jeff, issue ni kwamba hupati nafasi kwa sababu tulikokutoa wewe ni top scorer au ni MVP. Yani tulikokutoa wewe unajua
kwamba Simba walikuwa wana visit training sessions za Onana wakamuona huyu mtu ndo akamsajili. Ni kwa sababu ya performance yake kwenye msimu.
yani ni kwamba okay. Ndio maana nimesemaje?
Kwa alisajili, yani hivyo vitu unavyosema ndio vitu vilivyofanya asajiliwe top scorer na kuwa MVP.
Sikia Jeff. Sikia Jeff.
Sawa.
Iko hivi. Yani tumekuleta okay, huko ulikotoka ulikuwa una perform.
Yeah.
Lakini tunapokuleta kwetu tunategemea ufanye tunavyotaka sisi ndio ucheze.
Yeah.
Yani hatutotumia kigezo kwamba kule ulikotoka ulikuwa ni top scorer basi kwetu wewe utakuwa ni regular starter. Wakati kwenye position yako kuna watu wanafanya vizuri kuliko wewe.
Watu gani kama?
Ndo namalizia mfano wangu afu utanielewa.
Ndio.
Yanga wamewahi kumsajili Balinya. Alikuwa ni top scorer wa Uganda.
Wa Uganda kule. Balinya Juma huyo.
Alivyokuja Bongo ilikuwaje?
Au Sapong pia.
Kwa hiyo
Michael Sarpong.
Asa
Juma Balinya, kama maana tunazungumzia Juma Balinya katoka kwenye ligi ya Uganda kwamba aliperform hapa vibaya kwa sababu ya ligi ya Uganda, lakini tumewahi kuwa na wachezaji bora hapa wanatoka Uganda pia.
issue sasa Jeff, issue ni kwamba Onana ukimwangalia technically ni mzuri. Ana frame nzuri sana.
I mean performance kama ile ya Wydad ina suggest kwamba huyu
Mguuni, sikiliza basi Jeff. Na
Lakini sasa
ni mtu akipewa nafasi.
sikiliza Jeff basi.
yani ndio.
Namalizia kuongea, Jeff atanielewa.
Ndio. Ndio.
Ukimtazama Onana ni mchezaji mzuri technically, akiamua kukupa game ana perform katika level ya juu.
Yeah.
Ndio maana hizo performance unazihesabu, unahesabu dhidi ya Wydad hapa nyumbani anafunga mabao mawili, he was superb kwenye ile game. Issue inakuja kwenye mwendelezo.
Yeah.
Sifa namba moja ya mchezaji mkubwa duniani ni mwendelezo wa kufanya vizuri. Mimi kuna muda Onana anapata nafasi anaanza, we mwenyewe unaona aibu. Anapigiwa pass, hareceive, lack of concentration.
Yeah.
Na ndo tatizo lake kubwa sana. Yaani Onana kuna muda kwenye ukimpa dakika 60 una uhakika wa dakika 30 Onana atakuwa uwanjani, afu dakika 30 nyingine Onana hayuko uwanjani. Huo ndo ukweli. Sasa
Sijui Jeff hicho umekiona hicho?
Hapana, sijakiona kwa sababu hakipo pia, kwa sababu unajua yani hiki anachokisema Hans ni
uwezi
We Jeff, Onana amekushawishi kwa kiwango kikubwa.
unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Unajua Jeff anamkubali Onana sana.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ndio. Ndio.
Mimi sio kwa Onana tu, sawa?
Ndio.
Naweza nikakutajia Nelson Okwa, sawa? Aliondoka Simba baada ya dakika 19 tu jumla, ambazo dakika 19 zilikuwa spread kwenye
Okwa alishindwa mpaka Ihefu kule.
Paka EF.
mechi 10 na kwenye mechi over.
Ndio.